Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ipo kwenye maandalizi makubwa kuelekea michezo yake ya kufuzu kombe la dunia kule nchini Qatar mwaka 2022. Sasa mara nyingi tumekuwa tukishuhudia zaidi sana timu ya taifa huwa inaundwa na timu ambazo zinafanya vizuri sana katika michuano ya ndani, kwa maana kwamba ligi kuu ya soka Tanzania bara pamoja na kombe la shirikisho. Kocha huwa anahakikisha kwamba basi anapata wanandinga bora kwa ajili ya kuunda kikosi cha timu ya taifa na iwasaidie kiukweli. Utakubaliana na kwamba vilabu ambavyo vimekuwa vikifanya vizuri sana ni ambavyo vimemaliza katika nafasi ya juu, na mara nyingi hata uteuzi wa wachezaji kwenye timu za taifa huwa unaanzia kwenye vilabu hivyo. Pia nazungumzia klabu ya soka ya Simba, Yanga na Azam na vilabu vingine pia ambavyo vinafanya vizuri. Sasa kocha leo hii hapa wa timu ya taifa Tanzania Kim Poulsen, baada ya kuhusishwa kwamba ametumuliwa na TFF, hizo taarifa bado zikakanushwa, basi yeye amewapa nafasi wachezaji wa klabu ya soka ya Simba. Hii ni orodha ambayo Simba wenyewe wameandika kwenye kurasa zao mbalimbali na kujivunia wachezaji wao kuteuliwa. Hii hapa ni orodha ya hao wachezaji, nikutajia hapa haraka haraka. Simba wameandika hivi: wachezaji 8 walio wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia. Golikipa Aishi Manula, tunafahamu uwezo wake, Tanzania One wanamuita hivyo. Lakini ameitwa Shomari Kapombe, huyu ni beki wa kulia. Israel Mwenda pia ameitwa baada ya kusajiliwa tu hivi karibuni na kutambulishwa na klabu ya soka ya Simba, ameitwa kwa ajili ya kusaidia kwenye timu ya taifa. Mohamed Hussein pia ameitwa. Hao wote ni mabeki. Sawa, wote ni mabeki wa pembeni hawa. Kennedy Juma ni beki wa kati ameitwa. Erasto Nyoni pia ameitwa. Huyu ni mkongwe lakini kuna kitu ambacho huwa anakitoa kwa ajili ya timu ya taifa. Muzamiru Yasin huyu ni kiungo mkabaji. John Bocco mshambuliaji mstreka pia unaweza kumuita hivyo, nahodha. Na kwenye ukurasa wa Simba hapa picha yake imewekwa hapa John Bocco. Hawa ni wachezaji ambao wameitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya maandalizi yajayo. Kumbuka kwamba michezo yao wataanza kucheza mwezi ujao, mwezi wa Septemba, na wataanzia ugenini dhidi ya Congo DR. Tumekupa hii kabisa kutoka kwetu HTM TV. Endelea pia kufuatilia kadiri ambavyo unaweza ili kuzipata habari nyingi muhimu sana. Huduma ya michezo inapatikana hapa wakati wote.